Na hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, mimi ni Simon Mzwana kutoka hapa jijini London nchini Uingereza. Shukrani za pekee sana zimwendee ndugu yetu Harid Mkali kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kuhakikisha Watanzania wanafunguka na kuweza kuyajua yote yaliyofichwa nyuma ya mbegu za kisasa. Leo nataka kuwatajia miongoni mwa yale maghala ambayo yanatumiwa katika kuhifadhi mbegu zetu za asili tunazokuja kunyang'anywa katika taifa la Tanzania na eneo la dunia ya tatu kama wanavyosema wenyewe. Na hawa wanapoondoa hizi mbegu wanaleta hizi mbegu za kisasa ambazo zina madhara. Wakishazichukua zile, wakishaleta hizi mbegu za kisasa zenye madhara, sisi tunazipokea. Wao huku mlango wa nyuma wanachukua mbegu zetu za asili na wanakwenda kuzihifadhi, na wanapozihifadhi wanahifadhi katika ghala ambalo ni eneo salama ambalo haliwezi kuingilika hata na mdudu. Leo nimekuandalia moja ya eneo hilo ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi mbegu zetu za asili tunazonyang'anywa. Tunazonyang'anywa kwa kutumia ushawishi wa fedha, tunazonyang'anywa kwa kutumia viongozi wasiokuwa waadilifu, mbegu zetu tunazonyang'anywa kwa kutumia watu wasiokuwa na utu wa kujali maslahi ya Waafrika na Watanzania. Leo nimekuja kuwatajia eneo la kwanza la hili ghala. Kuna eneo ambalo linaitwa Svalbard ambalo liko nchini Norway. Hapa kuna ghala ambalo limetengenezwa chini ya mwamba umbali wa futi 400 kwenda chini. Gharama yake ni dola milioni 9 za Kimarekani, ndiyo ambayo imetumika katika kutengeneza hili ghala. Hili ghala lina uwezo wa kuhifadhi sampuli za mbegu mpaka milioni 4. Sawa? Mbegu za asili nazungumza, sio mbegu za kisasa, mbegu za asili ambazo wanakuja kuziiba kwetu wanazipeleka kwao. Sasa nataka niwakumbushe, huyu bwana alipo huyu sijui niseme nini, lakini huyu alipokuja Afrika, kwanza alimuiba Mwafrika akampeleka kujenga nchi yake. Akaja akaiba rasilimali za Mwafrika akazipeleka kwao. Baada ya hapo anachofanya sasa ni kumfanya mtu wa dunia ya tatu, yani Mwafrika, kuwa mtumwa wa maisha katika swala la chakula kwa kumuondolea uhuru wake wa chakula. Na haya ndio wanayoyafanya sasa. They are well planned ahead. Wamewaza, wamekaa na wanafikiri kila wakati ni kitu gani cha kuweza kufanya katika hii dunia ya tatu ili kuwafanya waendelee kuwa watumwa wetu. Na sisi kwa kuwatumia watu ambao wamesomeshwa na fedha za serikali wasiokuwa na utu wala uzalendo, ndio hao wanaotumiwa kwa ajili ya kuweza kutekeleza haya mambo ya hawa jamaa. Sasa basi, ili ghala ambalo limejengwa kule nchini Norway, kama ambavyo nilivyosema, lengo kubwa ni kuhifadhi mbegu za asili. Maghala haya haliko moja tu, yako maghala takriban 1700 na uimara wake ni kwa muda wa miaka 200. Na huko lilipojengwa, hata likipigwa bomu la nyuklia juu haliwezi kuathiri chochote huko chini. Ndio mfahamu uimara na thamani ya mbegu zenu za asili ambazo sasa mnaaminishwa na baadhi ya Watanzania na baadhi ya wasomi na baadhi ya wanaofanya tafiti zao feki zisizozidi miezi mitatu, wakati watu wamefanya tafiti za miaka 10, 15, miaka 4, miaka 2 mpaka miaka 3. Wao wanakwambia fanya tafiti kwa miezi mitatu tu. Sasa na hapa ninazungumzia tafiti hizi zinazofanywa za mbegu za kisasa. Iko vita kubwa kwa Watanzania ya kupambana sana, manake tunaandaliwa janga, na wale ambao wanashiriki kuandaa janga hilo wengine ni Watanzania, wengine ni Waafrika. Sawa. Sasa kwa uchunguzi wa Umoja wa Mataifa uliofanywa kwa muda wa miaka 4 na kutolewa maamuzi yake pale Afrika ya Kusini dhidi ya mbegu za kisasa, yale matokeo yake Watanzania na nchi za Afrika Mashariki walikubaliana kwamba mbegu zile hazifai. Leo tunaambiwa Kenya wanatumia mbegu wanataka kuanza kutumia mbegu hizi za GMO kwa ajili ya kuzalisha pamba. Watakuja kujuta. Narudia tena, ndugu zangu wa Kenya, tutakuja kulia kilio ambacho hatutakuja kukisahau maishani. Hamjiulizi kwa nini wao wanakwenda kuhifadhi mbegu zetu hizi za asili? Sasa basi, kitu kingine ambacho nataka kuexpose hapa kukisema ni kitengo cha PAC. Sawa? Ambacho kina PAC kirefu chake ni Political Action Committee. Kwa jina jingine wanaitwa lobbyist ama washawishi. Nimesema kazi yao ni kusambaza fedha katika kila kona ulimwenguni kuhakikisha hizi mbegu zao zinapata nafasi. Kwa muda wa miaka 90, yani miongo mitatu ama generation tatu zitakapokuwa zimepita baada ya kuanza kutumia kilimo hiki cha mbegu hizi za kisasa, madhara yake tunaandaa taifa ambalo ni jangwa. Nawaambia kabisa Watanzania mjue, kwa sababu haya hawayasemi. Na ndipo tunamuomba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, chukua kitengo hiki, wizara hii ya kilimo, na uiweke chini yako, maana haitakuwa mara ya kwanza. Mwalimu Nyerere alifanya kwenye wizara fulani, alifanya Mwalimu Nyerere. Tunakuomba ili tusiingie katika hiki kikombe cha udhalimu. Tunahitaji taifa letu salama. Yawezekana kabisa ujasiri uliotuwekea ndio wengine wanaweza kutoka na kuyafanya haya. Huenda wasingeyafanya kwa sababu wengi wa kipindi fulani walikuwa wameshawekwa mfukoni na hiki kitengo cha political hiki ama lobbyist.